Ya muka hapo umesema mwisho. Ati urape nani? Kupiga risasi. Risasi ilikuja ikapata na basi na mavitu ambazo zimeteremshwa. Cheki, unaona? Risasi wakati inachomoka kwa chamba. Hapa basi bila shaka pale ilikuja ikapata vitu ambazo zimeteremshwa ikiwemo hili baiskeli. Cheki maneno. Ikiwemo hili baiskeli. Mwanzo sasa jamaa wetu wametokwa na wazimu sasa. Kuna pahali umesema vibaya sana. Uwe babangu kisu, return the favor.
तेरा return gift.
Kisha chukua. Wacha nikuambie brother, kusema utawacha umerape dem yangu, hapo ndipo umefanya makosa. Mwanzo hata nikiwa nimedungwa na kisu, mimi na kuwaga umeme. Kusema uta rape dem wangu, the power of love inaingia ndani yangu, inaniweka mola na sahau na uchungu. Kitanzi shasha. Sasa ni Shangezi Lan Vijay wakabidhiane na jamaa wetu shasha. Asante sana maridadi puzi kibisha. Lo, cheko maneno maneno. Suraj Pancholi ametokwa na mazimu sasa. Hapo mumesema mwisho mwisho, kama take heti ya muno. Hapo mumesema mwisho mwisho, hapo nipo mrefanya makosa. Hapo sasa, hapo nipo makosa imetokelezea wasia. Hapo ndipo mkafanya makosa. Hapo ndipo na ambapo mumefanya makosa. Shangezi pata moja. Wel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 e cheko alole maneno sasa. Ranvijay na jamaa wetu Suraj Pancholi. Suraj Pancholi kidogo pata moja smata ya tumbo. Akazubaishwa na mchanga maskini. Na sasa basi, ndugu brother, wapenzi watazamaji, ikiwa ni star moja tena maridadi hapa basi tena poze kibisha, na ikiwa ni bila kupoteza wakati wowote ule, hawa wakiwa ni wana eme wanakuletea Hero Title la Horror Cinema. Kisha utaweza kupata jamaa kwa jina la Suraj Pancholi akijulikana kama vile basi Suraj. Utapata pia Andhia Shetty akijulikana kama vile Radha. Hao ni kati ya watu watakuja kukuandalia kwenye horror cinema. Na leseni moja tena pose kibisha basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, na kuchomoa raizi na moja na kwa moja na kupeleka hadi kule upande wa Mumbai, India. Hapa ni upande wa Mumbai, India. Hapa ni upande wa Mumbai, India. Endapo tukiwa hapa basi upande wa Mumbai, India, na bado tuna andamana marabishi na introduction ya sinema huku upande wa Mumbai, India. Ala, upande wa Mumbai, India, kama ilivyo kawaida basi ya kila mtaa kuna kuwaga hapa basi na majambazi. Kuna wale watu ambao basi wanakuwa ni majambaza. Sasa kuna jambazi moja kama huyu, jina lake ni Changezi. Changezi ako na naibu yake kwa jina basi la BBM. Na kumbe Changezi aliweza kuteka nyara marafiki wake gaidi mwingine, gaidi wa huku mtaani ambaye anajulikana kama vile Suraja. Kwa hivyo sasa BBM akaanza kumwambia manze, mdozi wangu, tafadhali wachilia hawa watu, hawa ni watu wake Suraj. Na Suraj ni ndio huyo sasa Suraj. Jina ni Suraj Pancholi, jina la sinema ni Suraj. Ndiye huyu sasa Kemoda. Mtazamaji, ukisikia mtu ni Kemoda, cheki anafanya mapress up, anafanya mazoezi juu ya misumari, na yeye sio nyundo, lakini anafanya mazoezi juu ya misumari. Cheki Agua. Wololo yaye. Washalala. Hivi ndivyo anakuandalia mazoezi. Why? Sasa unasemaga majitu, ndugu brother mpenzi mtazamaji, unakosea. Sasa alikuja kuitwa watu wake ametekwa, Changezi ameteka nyara watu wake wako na BBM. Sasa Changezi mwenyewe ndio huyo. Suraja anakuja kuokoa watu wake. Wololo yaye tu Changezi cheki kutetemeka. Changezi anatakaga Suraja atoke mtaani. Punde si punde akakuingilia sasa. Wololo yaye ashalala. Hivi ndivyo aliweza kukuingilia sasa hapa basi bila shaka pale, na hataki kujua. Hataki kujua. Horjitwa bana machizo. Hey, BBM unatoroka unaenda wapi? Suraja. He is the hero. Suraj,
hero की तरह एंट्री मारता है, समझता है कि
unajifanyaga hero. Jamaa yetu alimwambia naye. Naye, yani mimi sijifanye hero. Nataka tukae kwa amani. Wewe uza bangi yako na mimi wacha niuze bangi kivyangu. Elewa, wote ni majangri. Suraja alikuingilia stara kama hiyo shasha. Suraja, Raja. Wololo yaye. Hataki maneno mengi, lakini Changezi anamwambiaga ati atoke, atoke huku aende. Naona? Jamaa wetu alikuingilia.
जुआ खेलने का कितना शौक पालता है।
BBM. Mdozi wako ameteka nyara watu wangu. Wacha na mimi nikuteka nyara ili tutoshane. Suraj!
अच्छे।
Unajifanyaga wewe ni mdedri. Lakini lazima uniwachie uuzaji wa bangi. Kumbe ametayarisha magaidi na wako na masilaha. Cheki. Changezi ametayarisha magaidi na ambao basi wako na masilaha stara kama hiyo. BBM kaa hapa. Bas, wamvamie sasa Suraj. Wamvamie Suraj. Wololo yaye. Hiyo ndio mission yao sasa. Lakini Suraj alianza. Suraj Panchori, hilo ndilo jina lake kamili. Upande wa mkono hii ni stima bana. Upande wa mkono hii ni stima. Nikutoe mdomo. Wacha BBM aone hivyo. Nikutoe mdomo. Monene. Nikutoe mdomo. Daga. Asanta. Chukua. Wililililili. Cheki maneno. Kamata na wewe. Huyu jamaa wetu wa bana machizo. Munene, mimi nawezaga kwendaga kwa choo. Hakuna. Munene, mimi nawezaga kwendaga kwa choo. Hakuna kwenda kwa choo. Watu walichukuliwa wakawekwa kwa wakafugiwa pahali kama hapa. Cheki. Makagare. Washalala. Maridadi. Na wakafungiwa stare kama hiyo. Cheki. Lakini sasa Changezi alimwekelea dondi la kimataifa. BBM alifurahia, wave wave, Changezi ameamka, Changezi ameamka. Lakini Changezi ni nini? Suraja bana machizo. Pata, chukua. Changezi. Watu wa moja. Changezi anataka wachiwe biashara ya kuuza bangi huku tauni, lakini jamaa wetu hawezi akamwachilia kwa vyovyote vile. Yeye pia ni jambaza. Akamisa, haya, kaigo igiraku. Wewe ndio umejiingiza sura hii. Hiyo inaitwa kujiingiza life and direct. Aliwekelewa madondi na mateke. Cheki Changezi toka nyang'ao. Sura hii. Ala, unajifanyia nani? Unaona? Sasa jamaa wetu ako na kikosi. Elewa kuwa wewe ni gaidi. Na ati wewe ni gaidi peke yako. Lazima ukuwe na mabeshti. Sasa hapa alikuja kumwambia itakuwa namna gani. Unaona? Hawa ni mabeshti wake hapa basi bila shaka pale anakuwa na mabeshti mabeshti kadha wa kadha kama vile Sarim, Gangu, Bangia, Mangia, Jogja na Baduguta. Wote ni mabeshti wake. Unaona? Na wanafanyaga tu biashara tu kigaidi huku mitaani, hapa na pale, pale na huko na kadhalika na kadhalika. But all the same ni mabeshti. Unaona? Tuambie wimbo namna gani? Siku mingi hatujacheza wimbo. Akamwambia ni sawa sawa. Endapo bishi ni muziki mnataka, basi twende tucheze muziki. Ndugu brother.
Mpenzi mtazamaji, hapa basi huku ni upande wa Mumbai.
चिपको यार, कहाँ जा रहे हो, किसके साथ जा रहे हो, क्या कर रहे हो? गॉड, मेरे डैड का भी डैड है वो। I told him it's over between us. You mean तुम्हारा ब्रेकअप हो गया?
Sasa tukuja kumpata hapa basi bila shaka pale huyu manzi na yeye bado ni star kwenye horror cinema. Jina lake kamili hapa basi ni Athiya Shetty. Athiya Shetty, jina la sinema hapa basi ni Radha. Athiya Shetty, jina la sinema Radha. Watu wana majina fani fani. Radha.
Let's take a bathroom selfie, guys.
Na hapa kuna mziki. Radha alikuingilia hapa basi bila shaka para kwa mziki. Na Radha ni mtoto wa Inspector General of Police. Sikiza, iliwa hapa duniani kuna kuaga hapa basi na mamlaka. Kuna kuwa na mamlaka aina mbalimbali. For example, duniani tukijaribu kuimagine nani ako na nguvu kabisa, tuseme Mungu ndiye mwenye nguvu zote. Kutoka kwa Mungu unakuja kwa shetani. Ukitoka kwa shetani unakuja kwa president wa Amerika. Huyo ndio mtu wa tatu kuwa na nguvu kabisa duniani. Ukitoka kwa president wa Amerika unakuja kwa DJ Afro. Huyo ndiye sasa ambaye ako na nguvu, na mabeshte wake walikuja kujibamba mziki. Kumbe kuna jamaa fulani anamkatiaga huyu demu. Hajaijua huyu ni demu ya nani. Alikuja kumchoma hapa basi bila shaka pale kwa disco. Manza kamwambia, nilikwambia sikutaki tena. Ala. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Kamwambia sana yeye. Suraja aliingilia, wachana na yeye. Alikuja ule jamaa, alikuja akakasirika zaidi. Akasema mziki ipimwe. Kwani udemu anijui? Hii mziki klabu mziki haiwezi kaendelea. Akarusha jamaa wetu. Kurusha jamaa wetu hakutingizika. Na mziki imezimwa. Haya. Wewe unaninyang'anya dem. Manza kaambiwa kaa hapa. Kwani huyu mtu anajifanya ndiye nani? Mziki imezimwa kwa sababu kuna mtu anasema ati yeye na jamaa wetu Suraj, yeye ni gaidi wa mtaani tu. Sasa hataki kuona mtu anacheza dem. Hey. Unaitwa nani? Oka. Hey, wewe ndio wewe. Unaitwa mtu anaitwa Jeff Kuria. Te Jeff Kuria. Ndio. Akagongwa moja akaanguka. Pigwa mpaka na manzi, pigwa makofi mpaka na manzi. Anazungusha manzi. Sadada. Wewe tunaitwa nani? Naitwa Jeff Kuria wa Inooro. Jeff Kuria wa Inooro, kaa hapo nikugonge. Jeff Kuria kuona venye atagongwa, alianguka peke yake. Ndikwenda. Acha demu aende. Wa. Jeff Kuria aligongwa akasahau kama kuna demu alikuwa anapigania. Sasa naye manzi kama kawaida alikuja. Okay, asanti. Nini mnaulizana na Jeff Kuria? Ananitaka cha nguvu. Anakutaka cha nguvu kwa nini? Ati juu ya anakuaga Inooro. Abia tutamgonga anaoleke. Hoi. Jeff Kuria akawachwa chini, jamaa wetu akachomoka na manzi akasaria. Na nakwambia huyu manzi babake ndi IG, Inspector General. Sasa manzi anakuwa amepatiwa polisi wanne wamwekee ulinzi, hali kadhalika mpaka na brother yake. Unaona? Sasa Inspector General anauliza ako wapi binti yake?
आप लोग बताइए हुआ क्या था?
Nataka kujua pahali mtoto wangu alipo. Sasa hapa wakaanza sasa wanajaribu kumficha manze ili apate nafasi ya kuingia. Sasa manze kwenda kuingia kwa nyumba akaangusha nini? Akaangusha sahani. Akaonekana. Unaona? Juu brother yake ako hapa, bibi ya brother yake ako hapa na walinzi wako hapa.
मैंने तो
Wewe, kwa nini ulienda bila ruhusa yetu? Sasa hiyo ni brother yake ni kujifanya juu alikuwa anajua pahali sister yake ameenda mbele. Sister yake alikuwa ameenda kudunda.
करो तुम।
Wacha kushinda ukijifanya. Wacha kujifanya. Sasa brother yake huyu manze, brother yake huyu manze anajulikana kama vile Dhuraj. Unaona? Na ako na bibi kwa jina la Ruchi. Ako na bibi kwa jina la Ruchi Dhuraj. Lakini manze akamwambia babake, angalia wala polisi unaniambia tu waniwekee ulinzi. Watu wako na kitambwi. Tutafute vijana ambao wamesimama. Alafu anapenda huyu binti yake. Huyu Inspector General anampenda huyu binti yake.
Ai, diseni zingine hujawahi ona. Anampenda sana tena zaidi. Hatakagi manzi aende bila hapa basi ulinzi. Hatakagi manzi akienda popote hapa basi bila ulinzi. Lakini kama mkuu wa wanapolisi ako na kibarua kikubwa zaidi, kisha na maana kunaye hapa basi bila shaka pale kunayo kesi fulani kuhusu jangili fulani kwa jina la Pasha. Ako na ushahidi dhidi ya huyu mzee kwa jina la Pasha, na mzee ni mtu ambaye, huyu Pasha ni mtu ambaye ako na pesa vibaya zaidi. Wakati mmoja alikuwa minister. Unaona? Pasha alikuwa minister na sasa amestakiwa kwa kuua mwanahabari ambaye alikuwa hapa basi anachunguza story kumhusu. Kwa kuua mwanahabari ambaye alikuwa anachunguza story kumhusu. Wololo yaye washanala. Sasa wanahabari wamejaa hapa wakitaka kujua kama huyu, elewa huyu jamaa Pasha alikuwa waziri. Na mwenye amemstaki ni Inspector General. Unaona? Ni Inspector General. Kwa hivyo wanahabari wanafuatilia kwa karibu sana hii habari. Ikasemekana hapa basi bila shaka pale huyu Inspector General ako na ushahidi. Lakini Pasha alimcheki Inspector General akamwambia, sikiza Inspector General, kama unataka kutengeneza jina kwa kunifunga, yeah? You are making a very big mistake. Mwanzo mimi pia I'm a minister.
इसकी हत्या।
Lakini akaulizwa, je, waziri, uko na uhakika uliweza kuhusika na kifo cha huyo mtu? Akadai mimi sikuua mtu. Na ile kitu naweza waambia ni kuwa hakuna ushahidi wa kuniweka ndani. Na kama Inspector General ako na ushahidi na autoe apeleke kotini.
मैं part
Otherwise I'm innocent. Mimi hakuna makosa niko nayo and there is no evidence. Unaona? Hakuna evidence. Sasa Pasha aliweza kuita wakili wake. Wamejaribu kutumia mbinu zote za kumhonga. We, Inspector General amekataa kukula kitu kidogo.
ऐसे खिलाया, प्रेशर डालना था, प्रेशर डाल दिया, लेकिन ये आईजी है कि ईमानदारी का पिल्ला लगाकर हमारी आखिर।
Tutafanya namna gani? Wake sasa. Lakini alimwambia wakili wake hatuwezi shinda tukibishana na huyu mtu tukimpembeleza. Kuna njia mingi sana ya kuua panya. Unaweza ikaanga ikufe. Unaweza kanyaga na gari ikufe. Unaweza iwekea dawa. Unaweza piga na mshale, unaweza piga risasi panya. Unaweza tafuta siafu mingi ukuje uzimwagilie panya. Ikuliwe na siafu mpaka ikufe. Panya njia ya kuua ni mingi. Unatoa gethe ndutu 3,000. Unaweza tafuta hata funza kama 3,000 ukuje umwagilie. So kama IG amekataa pesa, tutafute mbinu nyingine. Sasa ajabu ni kuwa Pasha ni babake Suraja. Check maneno. Pasha ni babake Suraja. Kwa hivyo alikuja akapata Suraja, kambi ya Suraja, mtoto wangu, nitakuraje ugari ukiwa uhai? Kalia hapa. Sasa hapa basi ni pale kotini. Elewa, Pasha bado ako ndani. Alinyimwa hata bodi. Alinyimwa rufaa.
के लिए टाइम नहीं है तेरे।
Sasa alikuja kaambia Suraji, sikiza, kuna pari nataka unisaidie. Wewe ni mtoto wangu na mimi ni babako. Pesa ninazo. Kumbuka kama mchezo tulikuwa tunacheza nao kwa mtoto mdogo. Inspector General amekataa kuuza evidence yake. Na najua kuna kitu moja tu Inspector General anapenda sana,
बहन मानता
binti yake kwa jina la Ratha.
तंग
Kwa hivyo nataka uende mteke nyara huyo mtoto, kisha tumsurutishe Inspector General amalize hii kesi. Msurutishe Inspector General amalize hii kesi. Hiyo ni kazi kidogo mtoto wangu.
की बहन
I know you. I trained you. I brought you up. Najua kila kitu ambacho unaweza ukafanya. Anakiago rinze na wanapolisi. Jifanya mwanapolisi. Masai imekwisha. Masaa ya kuongea imeisha, kila mtu arudi wao nyumbani. Yule anakaa gorogoroni arudi gorogoroni, huko ndio kwake nyumbani. Suraja, that is the only thing you can do to your father. Suraja, that is the only thing you can do to your father. Bas, Manze na yeye ndiye huyu. Hatakagi hapa basi kuwekewa ulinzi na wanapolisi. Sasa Suraji alichunguza akajua huyu Manze kila wakati anapoteleaga wanapolisi. Na babake anajua waga anapotea wanapolisi. Kwa hivyo alienda akatafuta dinga la wanapolisi. Cheki. Suraji alitafuta dinga la wanapolisi na kisha akaambia wale mabishto wake wavalie kama wao ni wanapolisi. Na ni kweli wakavalia kama wao ni wanapolisi. Cheki maneno, wale mabishto wake wote wakavalia kama ni wanapolisi. Manze anaona polisi anatoroka. You?
तुम
Tulikuwa nawe kwa dansi? Ndio, nimekombolewa. Mimi ni mwanapolisi mgeni kabisa, nimekombolewa nikuwekea ulinzi.
तो तुम्हें भेजा
Babangu hakukwambia mimi sitakai kwenda sokoni na polisi. Okay, sisi ni venye tumeambiwa si ati ni nini? Na Inspector General akisema kitu amesema kitu. Sasa Manze ikabidi apigie babake simu.
जी साहब को
Kama uamini, uliza babako.
Sir के ऑर्डर्स है कि हम आपको किसी सेफ जगह ले जाएं।
Kazi yetu ni kukuwekea ulinzi. Alipiga babake simu.
Phone तो उसने कल रात को तोड़ दिया।
गाड़ी चलाओ।
Chukueni ma possession. Kumbe babake ako hapa, ako kwa katika harakati ya kesi. Naye Manze akampigia.
Dad, I can't hear you. मैं जाऊं उनके।
Dadi, sasa hapo polisi. Wewe wacha kushinda ukinisumbua. Lazima uwekwe ulinzi na polisi. Ah. Okay, ni sawa. Babangu hataki kusumbuliwa. Bas, Suraja akajua ameangukia. Unaona?
चलो।
Suraja akajua ameangukia. Okay, twendeni.
ओ, मेरा बैग गाड़ी में है।
Okay. Tunaenda na gari yenyu. Rrrr. Sasa cheki Suraj. Suraj alichukua simu ya Manze akatupa betri na akatupa sim card na akatupa simu yenyewe. Hiyo iko na maana Manze ametekwa nyara. Ilo hapa kuna polisi walikuwa. Hapa hakukuwa polisi, huyo ni Suraji na wale mabeshte wake. Sasa wana polisi wanawekeaga Manze ulinzi, kurudi Manze hapatikani. Kunaendaje? Hapana, tumejaribu kupata hatupati, tunajaribu kupiga simu hatupati. Wacha kwanza mamake Suraj ama mamake Manzi apate ile habari, mamake Radha. Wakijaribu kupiga simu, samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa laini hii. Ai, Mzee anajua kuna kitu moja tu inaweza mletea shida kama hizo. Kesi ya Pasha. Inspector General mtoto wake ametekwa nyara. Siku ya kwanza Manzi hapatikani. Mzee akaingia kwake akakumbuka hapa basi bila shaka pale zile vitu kamchoro alikuwa amechorowa na mtoto wake. Mtoto wake akuwa mtoto mdogo zaidi. My daddy is the strongest. Na yeye ni Inspector General, alikuja mbio mbio mpaka hapa basi pale gerezani. Akapata Pasha anataka kumnyonga. Ulolo yaye. Na Pasha ako na wakili.
तमीज से बात करो।
Akamwambia wacha ninyonge. Si wewe ni wakili wangu. Andikisha hiyo statement. Inspector General ni mtu mkubwa sana, ako na ruhusa ya kuja kunipiga hapa gerezani.
बेटा
Nimwambia sikiza Inspector General, tuongee kama wanaume. Tukae chini tuongee kama wanaume. Na unaona Pasha yeye ako gerezani na anakunywaga chang'aa. Chang'aa, wacha ati pombe ya kawaida. Yeye anaitisha chang'aa inaletwa anakunyia pale gerezani. Iliwa si bure mtazamaji, Waswahili wanasemaga pesa ni mvunja mlima. Unaona? Na wale wale Waswahili wakasema mugaga na upwa hula ugali wa matumbo. Unaona? Wale wale Waswahili wakasema mwenda tenzi. Wale wale Waswahili wakasema mwenda tenzi na omo hakui na gikuri, kwa sababu ataoga. Hao ni Waswahili walisema. Hata hivyo, hapa basi bila shaka pale alikuja akamkuta akamwambia, sikiza,
माँ बाप अपने
najua ulihusika kumteka nyara mtoto wangu ili nimalize kesi yako,
ये वाला बाप
lakini wacha nikwambie,
तेरी जान ले लेगा।
hata ukiteka nyara bibi yangu, wacha mtoto wangu, badala ya kukuachilia ni kukuzika, nitakuzika. Akamwagilia ile chang'aa kabisa. No wewe, doesn't matter, but ujue hivi, badala ya kukuachilia ni kukuua, nitakuua. Umesahau kitu moja, kabla sijakuwa Inspector General, I was in the military and I am trained to take any pain.
Pasha akasema we ongea tu, lakini najua sio mimi unaambia. Utaniachilia.
टूटेगा।
Utaniachilia. Pasha akadai I'll do everything. Iliwa Pasha sasa najua hapa basi mtoto wa general, wa Inspector General ako mikononi mwa Suraj.
I said get out! Get out! Make me to this godforsaken back of your neck. Make me to this godforsaken back of your excuse of a safe house!
Akaongea kizungu. Wao sidhani ni wewe tu unajua kizungu. Hebu muonesha kizungu. Muonesha kizungu. Sasa cheki ati kizungu yake.
Cannot believe
I cannot believe. Sasa Manzi amesoma sana. Najua ni ma Indians, Manzi akaongea kizungu. Sasa ati huyo kufanya hivi jogojogo, ati sasa hiyo ni kuongea kizungu. Hello, sasa Manzi anafikiri hawa ni wanapolisi. Na hawa sio wanapolisi. Hii ni minaa, ni morio morio, ni magaidi wake hapa basi bila shaka pale jamaa wetu. Alafu ni wabaya wanapatiwa chakula wapelekee Manzi wanakula yote. Sasa inabidi Suraja kuja kuletea Manzi msosi. Msosi. Na mtazamaji, kuna kitu moja nataka ujue. Manzi anafikiria hawa ni wanapolisi. Hivi ndivyo anafikiria.
Fruit से और एक्स्ट्रा कंबल। बाहर ठंड है तो इसके लिए
Cut it out, हाँ? ज्यादा अच्छी बनने की जरूरत नहीं।
Wacha kujifanya ati wewe ni mzuri.
Damp, dirty.
Tam, tuti, dhuya, dhigiriri, kigunyo kia mwaki. Yaani anamtusi matusi ya wadudu. Kamasi ya ngamia. We, tai, nani? Lakini wakati jamaa wetu alikamata Manzi stara kama wakileta na juu, kumbe Manzi alimnoki jamaa wetu. Cheki. Gai, wacha kunishika na nguvu. We, mimi sitaki mchezo. Mimi leo nina dandia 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 tu. Ati kudandia. Jamaa wetu alimdandia Manzi stara kama hivyo, akaanza kumwambia ati anamdandia dandia kumdandia tu, imagine. Kumbe Manzi alimnoki. Kisha akamwambia, we polisi, kwa nini mnaniletea chakula nikule nikuwa peke yangu? Mimi nimezoea tunakulaga tukuwa watu wengi. Huyo ni Manzi wa mduzi yani, Sonko, babake ni Sonko buda. Babake ni Sonko Manzi. Mi nimezoea tunakulaga tukuwa wengi, watu wanakuja, tunakaa chini tunakula, tukuwa wengi. We, kula ile kitu unakula. Hamwezi kuja tukule pamoja. Hamwezi kuja tukule pamoja. Mtu akikula peke yake chakula inagandaga kabla haijafika kwa tumbo. Mimi nataka tukule tukua watu wengi. So mnaniwacha nikule nikuwa peke yangu. Hawa jamaa wetu alikwenda akakuja na sahani nyingine. Shida yako tu ni tukule tukua wengi. Bas tukule. Hamna lingine, kama ni kusosi tusosi. Na Manzi akasosi akuwa comfortable. Shida ya Manzi ilikuwa ni ati anakula akuwa peke yake. Hata sisi tufuge hapa hatutaigiria. Unaona? Manzi alikuwa anataka tu wakule chakula wakuwa wengi. Hiyo tu ndio ilikuwa shida yake. Wakati hoho Inspector General mwenyewe ndio huyo. Upande wa nyuma bibi yake alichomoka. Bibi yake akamwambia, sikiza Inspector General. Hapa kwa nyumba Inspector General wako sitaki kuisikia. Wewe ni wanaume kama wale wengine. My dear, unajua mimi ni Inspector General. Mtu mkubwa sana kwa serikali. Sitaki kujua Inspector General wako. Ukiwa hapa wewe ni mwanaume kama wale wengine. Mimi ni mtu tu kama dhobe. Wewe ni dhobe ukiwa huku kwa nyumba. Sitaki kusikia ati mambo ya ati wewe ni Inspector General. Nataka mtoto yangu. Oh. Ile uchungu wa mwana aujuae ni mama. Ukweli. Ukweli. Akimagine miezi kisha hatimaye kamnyonyesha mwaka ingine nzima. Chungu wa mwana ujuae ni mzazi, yani mama sana sana. Kumbe jamaa wetu aliamka akaendelea kufanya mazoezi, lakini maisha nayo inakuwaga kitu kingine funny, you cannot kuelezea. Maisha ni kitu kingine huwezi explain, kwa sababu Manzi anaamini hawa ni wanapolisi na anaamini anaekuwa ulinzi, alafu katika ile harakati akamnoki, akamtamani, akamwadimaya jamaa wetu. Sasa anamchungulia kuona kama anaonekana, akaondoka inda.
Lakini hiyo ni dalili ya kumnoki manzi. Yani ya manzi amemnoki jamaa wetu. Ya kumnoki manzi. Yani ya manzi amemnoki jamaa wetu. Especially venye jamaa wetu basi ako na maso na kadhalika. Jamaa wetu akaona kuna moto imewaka. Ya, kashindwa ni nini? Wololo yaye. Akachomoka mbio mbio. Hawezi akataka huyu manzi achomoke ara zenyewe manzi aliagizwa na babake hawezi kumteka nyara. Manzi ako wapi? Fasta chomoka. Ita mabishti. Tafuteni manzi ako wapi? Pale walipo ni pale kuna barafu pale wamejificha pale kuna barafu zaidi. Manzi tafutwe kwa wapi? Ako wapi manzi takanywe? Lakini alikuja akapata manzi, kumbe manzi ako pale hapa basi bila shaka pale mtoni anataka kuoga na yale maji ni barafu sana. Ni baridi sana ukipenda. Suraji na wale mabishti wake akina Sarim. Sasa jua venye kwa baridi anaguza anajirushia namna hiyo sasa ati ameoga. Sasa manzi alikasirika, hawa polisi wananichungulia namna gani? Elewa kwa akili zake yeye anajua ni polisi wamemleta hapa kumwekea ulinzi. Hivi ndivyo walimwambia. Sasa manzi alikuja kuwa amekasirika. Hawa wanaume wananichungulia chungulia namna gani? Nikiambia babangu venye mnafanya mnajua mtafutwa kazi. Eh? Mnataka nini?
क्या क्या कर रहे हो?
Eh?
आपको ही तो ढूंढ।
Sisi tulikuwa tunaangalia usikuwa umevamiwa na wadudu.
Right.
Naangalia nisiwe nimevamiwa na wadudu. Konokono nyinyi.
से नहाते हैं।
Kuna maji moto kwa nyumba. Mbona usije kaenda kuoga na maji moto badala ya kuoga na haya baridi? Asante.
क्या है?
पानी।
Maji ya kuoga. Okay, asante. Manza alitoa maji ya kuoga. Naangalia nywele. Si uko na yako, si uiangalie.
नहीं।
Hapana vai. Alright. Lakini manzi ashamnoki na hakuna pahali inakuwaga tamu wanoki, yani watazamaji wenzangu, kama pahali manzi yeye mwenyewe anakunoki. Unaona? Inakuwaga yani una feel vizuri, una feel vizuri.
सूरज, मैं भी
Waliendelea basi siku nenda siku rudi, wololo yaye washalala. Waliendelea hapa basi, manzi ashajipa yani ashampenda jamaa wetu. Elewa mapenzi haiulizi njia. Wazungu husema hapa basi bila shaka pale love is deaf. Hii inakuwaga ni namna hiyo. Punde si punde.
हाय,
Sasa
वो
kwani watu wameenda wapi?
शायद बाजार।
Wameenda kutafuta shopping.
हाँ।
Otherwise mimi niko.
तो इसका मतलब हम दोनों अकेले हैं?
Kwa hivyo sasa tuko mimi tu na wewe. Mimi tu na wewe. Haya, Manza akatengeneza nywele sasa, anajuaga anamseducigi sana na ile nywele yake. Akatengeneza nywele. Ala. Nilikuwa nataka kukuuliza aje. Sasa watu wakuwa wawili pahali wakuwa peke yao. Yao. Unasikiaga ni nini inaendeleaga? Si sana sana mnaweza fanya crusade. Ati crusade? Tomu mnaweza fanya crusade. Jamaa yetu akatoa nguo. Guy, na mimi nitoe zangu ama kuna endaje?
भी मैं
Kwanza akiona venye jamaa ako na maso. Elewa kwanza, wacha niwaambieni wanaume. Hii mambo mnakuwa ati mnakuwa na kitabu inakaa ni kama unataka kuzaa kesho. Hii ni kitu kuwa mwanaume unafaa kupigana nayo kabisa. Unaona? Unafaa kuwa tumbo yako iko na tumaso kama yangu. Watazamaji, hii mambo ya unaona ati mwanaume. Mwanaume, hebu angalia mtu kama Tubo. Huyu Tubo wa Kikope. Unaweza fikiria kesho anaenda maternity. Hizo ni vitu ambazo wanaume mnafaa kupigana nazo kabisa, kwa sababu hiyo ni tadha. Hiyo ni tadha na sio kitu mzuri ya kukaa nayo. Tafadhali wanaume, unafaa kuwa tumbo yako iko na tumaso. Hiyo ndio kitu inaitwa six pack. Unaona? Sasa jamaa wetu manzi amemnoki kwa sababu ya mambo aina mbalimbali included hiyo. Juu yeye akai kama tubo wa Kikope. Unaona? Haya, sasa alikuja akaambia manzi yenyewe nywele yako inanuka vizuri. Na mimi hupenda mamanzi wanakaa kama wewe. Uko mrembo. Yani Wamenokiana mbaya mbovu, washalala. Hiyo ni mapenzi ya hali ya juu zaidi,
का कहते रोटी कपड़ा।
kwa sababu pahali unasikiaga ukisema can you, hapo ndipo yes we can ilitokea na mapenzi ikawa iko hali ya juu. Okay, tuachane mambo ya mapenzi. Kumbe moja kati ya vijana wake jamaa wetu Suraj alipiga picha wakiwa wapi? Akaweka kwa internet. Kuweka kwa internet, kumbe simu zao zote zinatresiwa na wanapolisi. Unaona? Sikiza. Kijana mmoja alipiga simu akaweka kwa internet na simu zao vijana wote zimemulikwa na serikali yote na maafisa wote upande wa Mumbai. Sasa wakati aliweka kwa internet wakajulikana pahali walipo. Makosa.
ये भी
Kumbe hapa basi naye manzi alinunuliwa kamnyweso na jamaa wetu. Kununua kamnyweso akakunywa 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 akalewa. Na wakati uko mlevi, kama unapenda mtu hauwezi ficha. Unaona? Hauwezi ficha. Kwa hivyo wakati manzi hapa basi alikunywa kamnyweso akalewa, alianza kumwambia jamaa wetu live and direct.
Valentine's day है,
Anamwambia hapa basi bila shaka pale, kumbe ilikuwa ni siku ya Valentine.
क्या करते?
Akamwambia siku ya Valentine watu wago wanashikana stara kama hii. Na manzi ni mlevi amewezwa kabisa. Anasikia kulala na jamaa wetu. Yani ile hadi basi amtumie kama piru. Unaona? Kwenda kumkisa kamisi kaanguka chini. Ni mlevi chakali. Sasa jamaa wetu akaona wacha achukue huyu manzi ampeleke kwa jumba. Lakini kuna makosa moja imefanyika. Wanapolisi wameshajua pahali hawa watu walipo. Manze nadhani anawekwa ulinzi na nadhani hawa ni wanapolisi. Nyinyi mshapendana mwekuo. Huyu alimwambia hapa basi you guys were in love. Lakini jamaa anajua yeye ni jambaz na huyu ni mtoto wa IG. Hapo kuna noma. Hicho ni kitu anajua tu live and direct. Manze kwamba na kweti hapo kuna noma moja kubwa zaidi. Alikuja akamlanza manze stara kama hiyo. Manze amelewa chakali hapa basi na kisha hatimaye amedoza. Asante sana. Maridadi. Puzi kibisha. Kampa buso. Ala. Ashalala. Elewa mtazamaji, mimi hukuambia mara mingi, hakuna kitu mzuri kama kuwa in love. Mtu haogopagi, mtu haonagi kama kuna hatari inaweza tokea. Hata mnaweza pita kwa msitu, mko mnapendana, mnaweza pita kwa msitu na hamuoni kama mtakuliwa. Hawa wakuwa wameporea stara kama hiyo. Special units. Special units of India ikakuingia. Wazee torokeni. Torokeni ni kubaya, kaanza kumwambia shasha. Lakini kidogo maskini wa Mungu, special units ikampiga risasi kumtambariza. Wacha Suraja aone hivyo. Beshte yake wa kiti cha kwanza, moja kati ya beshte yake basi wa kiti cha kwanza kabisa amepigwa risasi. Rikuja kamshikilia stara kama hiyo. Wololo yaye. Wa, sasa ni kuambia wale wengine wahepe. Aka kwathokale mothe ni agaruruka twathira. Makosa. Alimwambia dunia imegeuka manze wa maisha. Makosa tena makosa makubwa zaidi. Sasa watafanya namna gani na special units kwa ara zenye hizi? Jamaa wetu ni speed speed. Marisasi yanabwagwa kubwagwa. Ila ako na mtoto wa Inspector General. Haba sio mchezo nani? Haba si mchezo. Wale wengine kila mtu ahepe kivyake. Hapa hakuna ati kuandamana, ni kila mtu achukue position wa ahepe kivyake. Moja kabambwa. Sala la moja kubambwa, kuja kaambia manzo, unajua nini? Magaidi wake Pasha wamekuja kukumaliza. Twende. Unaona? Akadanganya manzi ni magaidi wake Pasha. Alichukua pikipiki. Alichukua pikipiki na amebeba manzi, na najua obvious hawezi akapiga marisasi ovyo ovyo juu hawezi akataka kumaliza yule manzi. Hawezi akataka kumaliza yule manzi. Suraj alichukua pikipiki kwa amebeba manzi shisha. Alichukua pikipiki na huku hapa Rashakapara amebeba manzi shisha. Don't shoot to kill bana. Mtapiga manzi wa mduzi. Inspector General akadai chopa liagizwe lije mara moja. Chopa liagizwe lije mara moja. Huyo ni binti ya Inspector General. Lakini manzi anadanganywa na jamaa wetu kwamba na kuiti hawa ni magaidi wake Pasha.
Hivi ndivyo manze naamini hawa ni magaidi wake Pasha. Sasa ni kuchomoka mbio mbio. Mwanzo huku ni kwa barafu, kwa hivyo chopper iweze kuitwa faster faster chopper helicopter. Wa military helicopter iweze kuitwa faster faster. Nyakati zile usubuhi ukaweza kuwadia, huku akacheki manza kambi ya manze, hold me tight, nishike kama hautawahi niachilia tena, nishike kama hautawahi niachilia tena. Ala, kumbe hapa mbele kuna kuwaga na daraja lakini imevunjika. Daraja imevunjika, daraja imevunjika. Salala. Na jamaa wetu amekataa kusarenda. Mwanzo he's doing this for his father. Anafanya hivi hapa basi ili kusaidia babake jamaa wetu Soraja. Hapa kuna kwa hivyo wanapolisi wanajua there is no way jamaa wetu atajaribu kupita ara zenye hizo. Mwanzo daraja lenyewe limevunjika. Mwanzo na cheki anaona, lakini hawa si ni kama wanajeshi akabu, hawa ni wale magaidi wabaya kabisa wake Pasha. Chopa riko raizi wake Pasha. Chopa riko raizi. Chopa riko raizi. Wololo yaye washalala we Wanapolisi masniper wakaambiwa kae chonjo wa time vyenye wanaweza piga jamaa risasi na wasiumize manze. Unaona? Masniper wakakaa standby. Daraja limevunjika, kwa hivyo jamaa wetu there is no way anaweza akaruka. Ni akacheki daraja kadai, I will take a chance. 1,000 today is better than a million tomorrow. You might not live to get. Yani heri ni take chance, heri ni jaribu, heri ni jaribu, heri ni jaribu. Bash aliamua kujaribu kama mbaya mbaya. Wakaona atavuka, wakaona ni kimoda kitavuka, kwa hivyo ilibidi wampige risasi. Cheki, akiwa juu akapigwa risasi, kwa hivyo hakuweza kuruka vizuri. Lile pikipiki likaloweka kwa maji akiwa amebeba manzi. Ni mtu ambaye aminika, basi hakuna mtu anaweza jaribu kuingia upande wa ndani. Wakatonyerera wololo yaye. Wakati walitonyerera sasa kitambo hapa, basi bila shaka pale divers watafutwe, ikasemekana kuaminika wamekufa wote wawili na ikatangazwa. Sasa Pasha ndiye alikasirika. Pasha ndiye alikasirika. Mwanzo kulingana na ripoti ambayo imetangazwa yaaminika ati sasa wameweza kuiaga dunia. Yaaminika eti wameiaga dunia wote wawili, na Pasha anatarajia kutumia hapa basi binti ya IG ya Inspector General kutoka hapa gerezani. Pasha utafanya namna gani? Pasha utafanya namna gani sasa? Lakini kumbe hawa wako dedi, walibebwa na maji wakakuja hapa basi bila shaka pale wakatupwa kando ya bahari, kwa ufuo wa bahari, pahali ambapo kuna mamonks. Sasa mamonks wakawachukua na Manze akaweza kupata hapa basi bila shaka pale Manze akaweza kupata nafuu, ndio huyu, lakini jamaa wetu bado hajapata nafuu.
होश नहीं आया है।
Washalala bado hajapata nafuu, ukipenda hapa basi bila shaka pale kijana wetu. Sasa Manze alikuja kuomba Buddha. Kwanza ile wa mamonk waga wanaabudu Buddha, na ndio movement yao, ama ukipenda hapa basi bila shaka pale kanisa lao linajulikana kama vile, yani uabudu wao unajulikana kama vile Buddhism. Wao huita Mungu wao Buddha kwa sababu wao ni wana Buddhism. Manze alikuja kuombea jamaa wetu, kisha Manze akaanza sasa jamaa wetu bado hajajisikia tangu akuja hapa. Manze sasa nadhani jamaa hajajisikia, kumbe katika ile harakati jamaa akajisikia. Manze akamwambia, oye, mi naomba tu uamke nikwambie nakupenda. Haya, niambie wewe, umekuwa umekisikia nini kutoka wakati ulisema I love you?
I love you से।
Hapo ndipo nimesikia. Kwa nini uniambii? Ah, umenigonga kidonda. Sorry, sorry. Sorry, sorry, sweetie. Kabisa hapa basi kupendana, wameshapendana na kadhalika, kila kitu hapa basi bila shaka pale wako pamoja, lakini kuna jambo moja Manze hajawaijua.
Huyu ni gaidi. Sasa Manze nimwambia hapa basi, jamaa wetu Suraj, mimi nataka nipigie babangu nimwambie nimepata mtu ambaye ninapenda. Naona? Nataka nipigie babangu nimwambie hapa basi nishapata mtu ambaye ninapenda, mtu ambaye hapa basi atanioa. Lakini jamaa wetu sasa aliona kwa sababu anapenda Manzi, wacha Manzi ajue ukweli tu mara moja.
आओ।
Mwambia okay, nipigie babangu nimwambie wewe nishakupenda babangu anafanyaga venye ninamwambia. Kwa hivyo nikishamwambia nakupenda nakupenda. Sasa Manzi akapiga simu nyumbani. Wololo yaye. Na Suraj anajua hapa basi kila kitu.
Hello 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 भाभी,
Ratha?
मैं राधा।
Ni Ratha?
कैसी हो?
Uko wapi? Kai. Nikamwambia niko sawa, wale wana polisi wenye wananiwekea ulinzi wanaendelea kuniwekea ulinzi. Akaambiwa hao sio polisi. Hao ni magaidi wamekuteka nyara. Hao sio wanapolisi hata kidogo. Hao ni majangili wamekuteka nyara, ujue hivyo. Ujue hivyo na what? Uko wapi? Wacha sasa amcheki jamaa wetu. Enyewe hata manzari chanuka akaona enyewe ni kutekwa, nimetekwa nyara. Akaimagine venye ambavyo tayari ameshampenda jamaa wetu. Akaimagine venye ambavyo ako in deep love, deep love. Alafu sasa ati huyu sio mwanapolisi, ni jangili amemteka nyara. Alafu ati sasa huyu ni jangili amemteka nyara, sio mwanapolisi. Hapa basi bila shaka pale Manze hakuamini. Hakuamini. Wa! Alimuita jamaa wetu. Mwanzo sasa, now this is too much. Ana imagine venye amempenda jamaa wetu na ati jamaa wetu ni kumteka, amemteka nyara.
भाग रहे थे।
तुम वापस क्यों आ गई? सब कुछ जानने के बाद भी। देखो, जो तुम चाहती हो वो कभी नहीं हो सकता।
Sawa sawa, jua kila kitu. Manze akamwambia okay, nishajua wewe umeniteka nyara.
Suraj, I need an answer.
Lakini nataka uniambie, do you love me?
मैं जानती हूँ तुम मुझसे प्यार करती हो। Just tell me the truth, damn it.
such?
Niambie ukweli. Shut up.
तुम सच जानना चाहती हो, मुझसे सुनना चाहती हो ना?
Mimi ni gaidi. Na wewe ni mtoto wa Inspector General.
तो सुनो, तुम्हें धोखा दिया है।
Hatuwezi tukapendana. Hiyo ni kitu nafaa kujua. Nafaa kujua.
मैं कोई पुलिस वाला नहीं हूं।
Mimi ni gaidi.
Just tell me you love me.
Niambie kama unanipenda.
एक गुंडा आईजी की बेटी से प्यार कैसे कर?
Akamwambia hatuwezi pendana, gaidi na mtoto wa Inspector General.
तुम्हारी ऊपर की स्टोरी पूरी खाली है क्या?
Lakini Manze anamwambia kwani wewe ni mjinga? Wakati ulizaliwa pahali ni wapi ulikuwa ulizaliwa ukiwa umeitwa ati gaidi? Haukuitwa umeitwa gaidi?
मैंने तुम्हारा किडनैप किया है।
Mimi nilikukidnap. Unawezaje penda mtu amekukidnap?
Calculate किया है कितने दिन के लिए अंदर जाओगे?
Manze akamwambia ni kitu inaweza isha.
Kidnapping के लिए 2 साल।
Kidnapping ni makosa kidogo.
और कुछ बड़ा किया है?
Ni miaka 2 tu gerezani.
नहीं,
कूल, तब तो all control delete दबा दो।
Yeah. Control, alt, control, delete. Unaweza toa hii mambo yote ya ugaidi kwa maisha yako. Come on. Tell me whether you love me. Na najua unanipenda. Suraj, hii ni kitu kidogo. Kujilazimisha kwa wanapolisi, ufungwe kifungo cha miaka 2, hii story iishe na maisha yako irudi normal.
के बाहर पाशा का आखिरी दिन होगा।
Ilifika siku ya kusafirishwa, lakini Pasha this time alikuwa amechora plan venye ambavyo atatoka gerezani. Wacha ripoti zifike hapa basi, eti Ratha alikuwa amepiga simu kwanza, brotherke Suraj akafahamishwa hapa basi. Ratha alikuwa amepiga mawasiliano, Ratha alikuwa amepiga simu, Ratha alikuwa amepiga simu hapa basi, bila shaka pale Ratha alikuwa amepiga simu washanana. Kumbe naye Pasha amechora plan na jamaa wetu aliamua kujiasilimisha kwa wanapolisi. Aliamua kuleta manzi ajiasilimishe kwa wanapolisi. Kumbe naye Pasha amechora plan ya kuhepa. Wacha Pasha achungulie aone ndiye huyu hapa basi Suraja na kuingilia. Ako amebeba manzi. Suraja ako amebeba manzi na watu walikuwa wanafikiria wamekufa. Huku manzi anasema don't shoot, don't shoot. Kumbe naye alikuwa amechora, Pasha alikuwa amechora na moja kati ya wanapolisi lile dinga lilipuliwe ili apate nafasi ya kuhepa.
Huyu mwanapolisi kalipuka. Unaona, wakati kombora linalipuka, hii ni plani yake hapa basi, bila shaka pale Pasha, ili Pasha aweze kuhepa kutoka mikononi mwa wanapolisi. Sasa lipuka likaumiza watu kadha wa kadha, ikiwemo kati ya watu ambao waliweza kuumizwa ni jamaa wetu Suraj, harakadhalika na manze wetu Dora. Naona Radha, yani Radha pia alikuwa ameweza kuumia, lakini hii ni plan yenye Pasha alichora wakiwa na moja kati ya wale wanapolisi ambao wamelipwa ili Pasha apate nafasi ya kuhepa. Come on, manza ameumia. Wake up. Wake up. Wakati Pasha aliamuka, alimuona hapa basi bila shaka pale jamaa wetu. Akamwambia namna gani? Wetu akamwambia namna gani? Suraj, kuja tuhepe mtoto wangu. Kabla wanapolisi hajafika, dinga la kunichukua limefika. Kuja Suraj, kuja tuende. Lakini manza alimwambia, sikiza, I love you and I want you to alt, control and delete maisha yako ya hapo awali. Nenda gerezani miaka 2 umalizane na kutafutwa na wanapolisi. Akamwambia, as you say madam. Jamaa wetu akaamua kukia. Pigwa risasi moja hapa basi Pasha. Pasha akachukuliwa na magaidi wake, akamwacha Suraj, ikabidi wahepe. Mwanzo jamaa wetu akijileta ara zenye wizi, aliamua kusarenda. Jamaa wetu aliamua kujiasalimisha mikononi mwa wanapolisi. Ulolo yaye. Uko Pasha alihepa stara kama hiyo. Pasha alihepa. Wewe na wewe ndugu hii. Wewe ndio uliteka nyara mtoto wangu. Eh? Wewe ndio uliteka nyara mtoto wangu. Wewe ndio umemsaidia kuhepa na jamaa yetu hajahusika. Wewe ndio umemsaidia kuhepa wewe. Eh? Ni wewe umemsaidia kuhepa. Ni wewe umemsaidia kuhepa. Eh? Jamaa yetu alisema ni sawa, kama ni kuniua niue, but nimesarenda mimi mwenyewe. I surrendered, I personally surrendered. Manza kamwambia dadie, wachana na huyu jamaa, anataka kubadilika. Ni basi venye mambo yanakuja kupolea. Tuone bishi venye mambo yanaweza kupolea. Mwanzo jamaa wetu aliweza kukamatwa. Amekubali kujiasilimisha mikononi mwa wanapolisi. Amekubali. All in the name of love. All in the name of love.
देखो ना मुझे
Kuja kaambia jamaa wetu, sikiza, kubali.
बदल गया ना
Lakini hata hivyo jamaa wetu hapa basi Suraj alimwambia Manzi, nataka ujue kitu moja.
कर रहा हूँ
Wewe ni mtoto wa Inspector General na mimi ni mtoto wa gaidi ambaye bado mimi mwenyewe ni gaidi. Tuko dunia mbili tofauti sana. Tuko dunia mbili tofauti sana.
करूँगा।
Hicho ni kitu nataka uweke hapa basi bila shaka pale kwa akili zako. But all the same kuna kitu ambacho nataka ujue. Nataka ujue hapa basi mimi nakupenda. Manza kamwambia vile vile mimi nakupenda kuliko uishi kufuatwa na kutafutwa na wanapolisi siku nenda mwaka nenda mwaka rudi. Nataka hapa basi ufungwe kifungo cha miaka 2 na kisha hatimaye basi utoke. Ukitoka maisha yako yaendelee kama kawaida. Pasha naye amekasirika. Anauliza Suraj anawezaje kuwa mjinga stara kama hiyo? Namwambia tuhepe, anafuata mwanamke. Lazima amepotelea kwa mapenzi. Lazima kijana wangu Suraj amepotelea kwa mapenzi mwanzo, hivyo sivyo ambavyo nilimlea. Hatimaye Suraj aliweza kukamatwa na akapelekwa hapa basi bila shaka pale gerezani. Suraj alipelekwa gerezani, ndio yeye mwenyewe alijiasilimisha mikononi mwa wanapolisi, alitaka akamatwe yeye mwenyewe. Kuna beshte yake moja pia aliweza kupigwa risasi na kadhalika. Hivyo watu wa aina mbalimbali wakaitwa, waliweza kuchomoa ushahidi, watu tofauti tofauti wakaitwa tu ushahidi, na kisha hatimaye ikafika watu wake wakati wake manza wetu hapa basi kutoa ushahidi, manza wetu Radha. Radha alifika basi na akachukua Biblia na akasema basi chochote nitasema hapa ni ukweli, ukweli na ukweli mtupu.
मैं कहना चाहती हूँ कि
Suraj is innocent.
सूरज बेगुनाह है।
What? Ati Suraj is innocent.
My lord, witness turned hostile. We need a
Order, order. Order, order, order. Akasema sikizeni. Nataka kuambia kwamba na kuiti Suraj ako innocent namna hii. Wakati nilitekwa nyara, Aliishi kuniprotect. Angetaka kuniua, angeniua. Ameniokolea hatari mingi sana.
ना जाए
Nambari na kuniokolea. Nataka nyinyi wote mjue ninampenda sana Suraj. Wote mjue ninampenda sana Suraj. Kwa kuniprotect, kwa kunilinda. Na yeye mwenyewe aliamua kujisalimisha mikononi mwa wanapolisi ili abadilike. Inspector General akachomoka. No! Unawezaje niaibisha mbele ya watu? Yaani mimi nastaki mtu naelezea venye ambavyo yeye amefanya makosa, wewe unaenda kusema ako innocent. Eh?
अगर आपने मुझे,
Daddy, kama umenigonga kwa sababu ya kutoa ushahidi ambao unaharibu kesi yako, Daddy, nataka unigonge tena.
क्योंकि मैं
Lakini Daddy, kama umenigonga kwa sababu ya kusema ninampenda Suraj, nataka usahau na kunigonga. Juu usahau na kunigonga. Juu nitaendelea kumpenda na kumpenda na kumpenda na kumpenda. Napenda Suraj. Mbali na kumpenda, nitaolewa na Suraj.
It is a
Sasa Inspector General alijam. We mwanamke, sasa ni bibi yake. We mwanamke, huyu msichana wako ni kichwa ameharibika akili na nataka atafutiwe bwana aolewe mara moja. Kama mimi ndio Inspector General wa hii nchi, huyu mtu atafutiwe bwana aolewe mara moja na kama ameharibika akili. Lakini mwanza sio kuharibika akili. She is in love for real. She loves Suraj and nothing will stop her from loving him. Anampenda sana tena zaidi Suraj na ameapa ataendelea kumpenda na kumpenda na kumpenda. Sasa mpaka brother yake ndiye anashtuka. Brother yake na babake ameamurisha Manzi atafutiwe bwana mara moja. Kwa hivyo Dhuraj ni brother yake. Alienda kwa kompyuta.
मिला।
Sasa leo wanatafutia brother yake Ratha na watu wao wote wanatafutia Ratha bwana.
Goes right.
Waliingia kwa kompyuta wakapata hapa iko jamaa fulani ambaye anajiita Lanvijay. Lanvijay kutokana na habari iliyo kwa Facebook, Lanvijay ni mtoto wa mfalme na ati yeye ametoka upande wa Saudi Arabia. Na Ranvijay babake ni mfalme upande wa Saudi Arabia na anaweza mtaka Ratha. Kwa hivyo hata Inspector General akaona yenyewe huyo ndiye mtu Ranvijay. Kwa hivyo watafute Ranvijay. Sasa Ratha ndiye anatafutiwa bwana. Wakaona Ranvijay ambaye inasemekana Ranvijay yeye mwenyewe hapa basi bila shaka pale ni mtoto wa mfalme, na pia amesema anaweza mpenda Manze na anaweza taka waende na yeye out kwanza Paris ili waweze kuongea. Unaona? Sasa
बैठ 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 बैठ।
Dhuraj brother yake Manze, yani brother yake Manze alikuja akamuita akamwambia, sikiza, mtu habishanagi na mzazi. Chenye utafanya furahisha dadi kwa kwenda na huyu mtu Paris. Ukienda Paris miezi 6 miezi 7 utakuwa bado huyu kugojea huyu mwenye unapenda, bado siku zinasonga. Kuliko uanze kubishana na dadi, utajiletea laana. Wewe kubali kwenda Paris. Kuna course dadi anakulipia ya art and craft and acting and dancing. Nenda Paris, jifanye unapenda huu jamaa ili ufurahishe dadi. Wakamake deal. Sasa Manzi alikuja gerezani. Jamaa wetu kumbe alifungwa wenyewe kifungo cha miaka 2. Licha na kutetewa na kila kitu, lakini alipatikana na hatia na akafungwa kifungo cha miaka 2. Kwa hivyo Manzi alikuja kumwaga. Manzi alikuja kumwaga hapa, basi bila shaka para jamaa wetu akamwambia kulingana venye situations zilivyo, Manzi, lazima niende upande wa Paris. Lazima niende upande wa Paris. Na nataka ujue hivi, nitakuwa nafanya uchunguzi siku nenda siku rudi. Na ile siku utakuwa ukitoka gerezani, amini usiamini mpenzi wangu, nitakuwa hapa na kugoja. Lakini alimwambia hakuna haja kunipromise. Wewe ni mtoto wa Inspector General, mimi ni mtoto wa gaidi, mimi mwenyewe ni gaidi. Hakuna siku babako atawahi kubali uwe wangu.
Hata tufanye nini? Hata tutende nini? Kwa hivyo kama unaweza pata maisha mengine mazuri ambayo unaweza ishi Ratha, tafadhali ishi. Achana na mimi. Babako anaweza fanya kila kitu, lakini mimi nimeamua kurekebika mimi mwenyewe. Nataka nirekebike mimi mwenyewe. Nataka kubadilika. For me. If not for our love, then for me. Lakini Manza anamwambia, najua umeamua kubadilika juu yangu na nataka ujue ninakupenda. Hata kama ni baada ya miaka ngapi, wakati utakuwa unatoka ya mwaka moja na miezi 6. Kumbe jamaa wetu aliweza kubehave vizuri zaidi, basi bila shaka pale akaruhusiwa. Hakumaliza miaka 2 gerezani, mwaka moja miezi 6 akawachiliwa na serikali kwa kuwa na tabia nzuri pale gerezani. Asante sana. Maridadi. Lakini pia yeye alistaajabu ya Musa. Mwanzo amini usiamini, Manza alichomoka upande wa Paris na akakanza stori zote za Paris na akakuja hapa basi bila shaka pale upande wa Mumbai India kuja kumlaki jamaa wetu Suraj Pancholi. Asante sana. She kept her promise. Manzar keep promise. Na ningependa kuuliza mamanza wote ambao mnatazama hili sinema, niwaulize swali. Do you keep your promises?
नहीं सुनेगी।
When you promise your love that you will love him forever, when you promise your love that you will keep it for him only, do you keep it for him only? Do you keep your promise? Mwanzo love is promises.
ना?
Manzar keep promise. Lakini sasa hali ya hatari already imejiingiza hapa mbele. Manze anampenda sana jamaa wetu Suraj, lakini ilibidi adanganye watu wao wote isipokuwa bradhake kwamba na kweti anampenda Ranvijay. Sasa watu wanafikiri ile siku ati Ranvijay atakuja huku harusi ifungwe mpaka babake, wote wanafikiria stori za Ranvijay, lakini Manze hayuko kwa Ranvijay. Hiyo alifanya kufurahisha babake, na sasa kipenzi chake cha roho kimetokea gerezani, Suraj.
It I
Sasa alikuja kuambiwa na bradhake, unajua umebadilika tu mara moja, watu wanashindwa ni nini inaendelea, tutafanya namna gani? Bradhake alikuwa anajua kila kitu. Huyu Dhuraj anajua kila kitu.
बात नहीं सुन रही हो ना?
Alimwambia lazima tuende pole pole, juu sijui utaambia dadi namna gani, what are you going to do?
और
Lakini akadai mimi nitamuintroduce Suraj Pancholi kwa babangu. Naelewa already mambo yanatayarishwa na yanapangwa na yule kijana wa mfalme kulingana na statement na document zinaziko kwa internet ati Ranviraj ni kijana wa mfalme. Kumbe baada ya siku 3-4 jamaa wetu alipatana na yule gaidi, yule gaidi ambaye anakuwaga adui yake. Jamaa yule shangazi alipatana na shangazi. Shangazi anampepeta. Wewe najua ulitoka gerezani, ulitoka gerezani hauna nguvu, ulitoka gerezani hauna nguvu. Punde si punde jamaa yetu hataki fujo na hataki vita, hataki mambo ya kesi. Patwa. Anasema wewe nipige tu baka uchoke. Lakini kidogo hivi manzi wetu alikuingilia. Cheki. Rata alikuingilia. Huyu ndiye manzi wako eh? Huyu ndiye manzi wako eh? Siku hizo umekuwa kama mgonjwa. Uliishi kunipiga na kunizuia niuze bangi huku tauni. Lakini manzi alimwambia wacha ujinga. Hata kama haufai kupigwa stara kama hiyo utauawa. Huyu hana nguvu. Lakini kidogo nilikuambia unipige lakini uguze damu yangu. Toningo dongani yai? Toningo. Gama gato ndigi ma toningo. Miatanganyete. Mboso pi. Nilikuambia ukitaka kupigana upigane na mimi lakini sio kupiga siangiki yangu, kupiga manzi wangu. Na gaibara mbosho. Alipigwa mateke mengine ya kuchanganyika. Sasa ni hasira. Anamtusi na Kifaraja. Faraja. Toningo, hiyo ni Kifaransa, wale ambao hamjui Kifaransa. Eh? Dongani ya miata hata nganyet. Eh? Na gaibara roguaro. Hiyo yote ni Kifaraja watazamaji. Mpaka kuita mtu roguaro, hiyo ni kuita mtu mwizi. Kifaraja. Alimtusi sana na Kifaraja. Na akamwambia miata ganyet geek. Hizo zote ni matusi za Kifaraja. Habana cheza. Mpaka akamuita Shomo P.
Alimtandika vita kwa sababu ya kuguza manzi. Alikuwa amejitolea achapwe mwanzo, yeye hataki mambo ya ugaidi tena, ameamua kukaa peaceful life, anataka kukaa maisha mzuri. Lakini sasa gaidi na yeye shangezi alijikosea akaguza manzi wetu.
कि मैं गुंडा हूं।
Huku jamaa wetu ananiambia manzi, sikuamini. Sikuwa naamini eti nikitoka gerezani nitakupata umeningojea. But sasa nataka ujue nimebadilika kabisa. Kwa sababu ya mapenzi ambayo ninakupenda nayo, nataka ujue, ufahamu na uweze kuelewa kwamba na kweti mimi nimebadilika kabisa. Mimi nimebadilika kabisa kabisa. Sitaki mambo ya ugaidi. Nataka nitafute tu kitu kingine ambacho naweza nikafanya kwa maisha, ili angalau in one way or the other babako aweze kunipenda. Nitafanya nini? Wacha nitengeneze gym. Bas, Manza akapatia jamaa wetu chapa. Akamwambia fanya aje? Hapa basi bila shaka pale tengeneza gym. Na unaona jamaa wetu mpaka aliwachana na stori za babake. Aliwachana na stori za babake juu hataki mambo ya maisha ya ukigaidi. Hata wakati alitoka gerezani hakutaka stori za babake. Kwa hivyo alitengeneza gym. Cheki maneno. Alitengeneza gym. Unaona? Body fitness place. Pahali watu watakuwa wanakuja hapa basi bila shaka pale wanajishangazi. Aliletwa na bibi yake hapa afanye gym ili tumbo ipugue, awache kuwa na kitabi kama a pregnant woman. Wakati aliona ati hii gym kina nani? Yule BBM anakuwaga ni gaidi wake wa mikono nani? Shangazi. Sasa wacha afike hapa aone magaidi wake jamaa wetu Suraj. My dear, nakuumelia nagathie leo.
Your friend?
Your friends? Oh, huyu ni rafiki yetu wa kiti cha kwanza. Leo amezoea hawa watu wakimuona wanamtandika. Lakini walimwambia leo hii hatuna ubaya na wewe. My dear, tunaweza enda gym ingine. Hapana, mimi napenda hii. Hii ndio gym yenye siku hizi nabakisha. Hii ni kifo my dear. Akaambiwa hapana, hebu kwanza angalia nani mwalimu mkuu wa hii gym, wacha aone Suraj.
Trainer
Trainer ndio, angalia mkubwa wetu wa hii gym.
आप यहाँ पर? Sir Suraj Kaushik trainer हो।
Sa? Wewe ndiye trainer? Na uko na uhakika nitatoka hapa nikiwa na mafuta? Akiwa na mafuta. Akaambiwa siku hizi hatutaki mambo ya uga. Wewe nisamehe. Hapana, sina ubaya na wewe. Nikuchukulia bag. Siku hizi tunakaa maisha mzuri. Ile kitu tunataka ni hii tumbo yako wache kukaa kama mtu ambaye anataka kwenda kuzaa kesho, ipugue ukae vizuri. Sawa eh? Ingia kwa gym, ingia kwa gym. Sasa alifanyishwa mazoezi na wanafanyisha mazoezi na madharau. Cheki. Alifanyishwa mazoezi ingine ndio BBM ni gaidi wake hapa shangazi. Lakini hawataki mambo ya ugaidi. Hoi! Hii ni mazoezi. Sasa hii aliwekewa speed ya 180. Niambia kama ni safari rally. Alafu kufika hapa washaanza kukatia demu yake. Na wanaume wanakuwa na tabia mbaya. Umekuja kwa gym na demu yako, juu uko na kitabi kubwa, hawa wenye ambao hawana kitabi washaanza kukatia demu yako.
वहां से तो क्या ये बजाने का ताकत नहीं है Darling.
Mimi hapa sitakaa. Hapa siwezi kaa. Darling, twende. Hapana, lazima tumbo ishe leo. Atiishe leo. Wewe. Eh?
मेरी
Okay, fanyeni aje? Nimewaachia huyo demu yangu. Tumbo iwezi isha leo, wacha niende. Jamaa aliumeli akaona kama hiyo ndio mazoezi. Acha ikae. Ala, asante sana. Manzi wetu na yeye hapa basi bila shaka pale aliweza kukuingorea hapa basi. Rata. Demu ashachukuliwa. Wewe ni nini mnachukulia demu namna hiyo? Ile wa wanaume ndio unasikia siku hizi wanaitwa team mafisi. Team mafisi. Demu ameenda namna hiyo. Na hii ni kitu kingine kutuambia kama unajua uko na kitabu kubwa, hapana enda na demu yako kwa gym. Hapana. Ataenda. Ataenda ukiangalia hivi na masikio yako hivi, masikio yako imeangalia hivi na uone hauna demu. Aende hivi ukiona na masikio.
कर रही है ये
Alright. Hatimaye basi manzari kuingilia.
हमारे
Na ikasemekana sasa ni wakati wa Inspector General aambiwe ukweli. Wakati wa Inspector General kuambia ukweli umewadia. Lakini je, nani ataanza? Watamuanza Inspector kuambia General, Inspector General ati mambo ya gaidi awe binti yake. Na hii story lazima iandikwe, ichapishwe kwa magazeti. Hicho ni kitu ambacho hapa basi itakuwa ngumu. Lakini brother Manzi hanaga stress, brother Manzi hanaga ubaya yani. Yeye anajua hapa basi mapenzi ni mapenzi. Kwa hivyo alimwambia Manzi ile kitu, ile shida yenye iko sasa.
से भूल जाओ।
Alimwambia Manzi haina shida.
Shida ni moja tu, Ranvijay. Kutoa Ranvijay kwa akili ya babake, hiyo ndio tabu.
लेकिन अब बस एक चीज का ध्यान हो रहा है, दी रणविजय शेखावत।
Ranvijay, hiyo ndio stress. Kumbe Ranvijay alikuja kutembea upande wa Mumbai. Unaona? Na Ranvijay venye ameandika ati yeye ni mtoto wa prince, kumbe huo wote ni uongo mtupu. Wacha nikwambie kitu kingine. Usiwahi soma story kwa Facebook hapa kwa internet uone mtu anadanganyana yeye nini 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 nini, na uone ile sura dhani ati ni mtu mzuri. Unaweza pata mtu anaendaga na wheelbarrow na ameandika hapo anaendaga na helicopter.
Ranvijay
Ranvijay ndio huyu. Kwanza ako na deni ya hawa magaidi.
एक
Ranvijay, pesa za mdozi. Umekuja kujifanya kujificha huku, pesa za mdozi. Umekuja kujifanya kujificha huku, nadhani hatutakupata eh? Mdozi wetu anataka milioni zake 10. Ilibidi Ranvijay awashambulie. Mwanzo Ranvijay sio mtoto wa prince, ama yeye sio prince. Ranvijay sio mtoto wa mfalme, hapana. Ni moriomori wa mtaani, tena gaidi moja hatari kubwa, ni jangili moja tena opportunist. Sasa alivamia wale magaidi ambao ako na deni yao. Alafu Ranvijay na yeye basi upande wa mkono ni umeme, upande wa mkono manzi huyu gaidi ni waya ya stima sasa. Wae abana machizo. Kumbe Ranvijay alikichomoka namna hiyo alipatana na bibi yake Dhuraj. Yani na maana alipatana na Ruchi. Unaona? Alipatana na Ruchi. Na Ruchi anajua huyu ndiye mtu ambaye anafaa kuoa msichana wao. Ruchi ndiye huyo. Ruchi ni bibi yake Dhuraj. Dhuraj ni bradhake Ratha. Ratha ni manzi wa jamaa wetu Suraja.
हाँ, Boys.
Alright. Sasa alimwambia hey, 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 uko huku. Ulikuja lini? Unawezaje kuja huku na uwezi kuja kutembelea mashemeji wako? Eh? Ruchi akamwambia lazima uende ukaone babangu. Na ndio anafuatwa na magaidi. Na ndio sasa huyu manzi anaendaga na gari ya wakuu wa polisi. Kwa hivyo wakati Ranvijay alichomoka upande wa nje akaona anachukuliwa na gari ya Inspector General, akakubali kuingia upande wa ndani. Unaona? Akakubali kuingia upande wa ndani. Alright. Mwanzo Ruchi anajua huyu ni Alright. Mwanzo Ruchi anajua huyu ni kijana ambaye atakuja kumuoa mtoto wao. Kwa hivyo sasa anampeleka nyumbani. Ala. Magaidi wenye walikuwa wanamfuata Ranvijay hawakuweza kumfuata, mwanzo amebebwa na dinga la hapa basi la serikali. Alright.
रुचि का phone.
Punde si punde Ruchi akapigia hapa basi bwanake simu akamwambia, unajua nini? Niko na bwanake Ratha hapa. Ati bwana ya Ratha eh. Alimunaenda naye wapi? Nimempeleka nyumbani akasalimie dadi. Nyumbani akasalimie dadi. Ruchi, hatutaki hiyo mambo. Akamwambia hapana, unawezaje sema hutaki? Ruchi, tafadhali usipeleke huyu jamaa nyumbani. Usimpeleke nyumbani. Wakaonana. Simamisha hiyo gari hapo. Alikuwa anataka kwenda nyumbani. Sasa wanataka kumzuia ili Ranvijay asiende kwao nyumbani. Unaona? Ni namna gani nasikia? Hapana, hapana, wewe ingia kwa gari twende. Kwenda kusema aende right on time, Inspector General akafika, yani baba yao. Baba yao ni Inspector General. Inspector General akamuona Ranvijay na anatakaga Ranvijay amuoe mtoto wake. Sasa akajua basi harusi imepangwa kweli kweli. Kwa kweli kweli. Na akasema wageni waende kwa nyumba. Unaona? Sasa jamaa alikaribishwa mtoto wa prince ya nini? Mtoto wa prince wa Saudi Arabia. Na ni morio morio, huyu ni jamaa tu hivi hivi. Ni jamaa hivi hivi wa kudandia dandia. Ni jamaa hivi hivi tu morio morio. Ni kama mseia tu, unaona? Ni mtu hivi hivi. Lakini ameingiza watu box. Ati yeye babake ndiye mfalme wa South Arabia. Sasa baka Inspector General anamfurahia na anamwamini sana.
गलत।
Sasa Radha wakiwa na brother yake wataki hii story. Sasa na jamaa anakuja kudanganya. Mbona hamkuji? Daddy, can I talk to you?
अलग से।
Nataka kuongea na wewe. Hapana, lazima kwanza tuongee na bwana yako. Ona dada arali akanyamu. Lazima apikiwe supu. Supu ya asali. Wazazi wangu nataka kuongea na nyinyi. Walikataa.
तुम भी आके
Kuja, kuja, kuja. Kama idea. Kuja sweetheart. Manzi hataki story. Anaambia brother yake sasa hii ni ujinga gani hii?
Flight.
Huyu mtu aangaliwe, apewe ulinzi wa hali ya juu zaidi. Hivi karibuni utapatana na babake kijana wangu. Hata usiniite Inspector General, niite daddy. Hata usiniite Inspector General, niite daddy.
My father-in-law. Dad. Dad? Dad of what? Akasindikishwa kwanza akapelekwa na gari hapa basi ya Inspector General.
Ranvijay.
We, Ranvijay, kuna kitu nataka kukuambia. Kuna kitu tunataka kukuambia. Sister yangu hataki kuolewa na wewe. Hii michezo tulikuwa tunacheza ili kufurahisha babangu. Mimi niko na mpenzi wangu kwa jina la Suraj ambaye nampenda sana na hakuna kitu kinaweza ingia.
Let me guess. जिसे डैड पसंद नहीं करते,
Ya, babako hampendi Suraj.
तुम्हें कुछ वक्त चाहिए होगा।
Na wewe unapenda Suraj.
तो
Kwa hivyo mkatumia jina langu juu mnasikia mimi ni mtoto wa mfalme kufurahisha baba yenyu. Kufurahisha baba yenyu. Akabu umejua kila kitu. But lazima ujue manze hakupendi.
कि गाड़ी में फॉलो किया होगा। Best of luck with क्या नाम है उसका, सूरज, right?
Akaambiwa okay. Best of luck with Suraj. Nero nimekuambia ni morio morio. Yeye anaangalia tu pahali kunaweza anguka pesa. Ni morio morio ambaye ni gaidi na ako na madeni za watu wengi sana. Bye. Sasa magaidi nao wamemngojea hapa. We, umetoka huko kwa serikali, pesa yetu. Akawaambia pesa nitatengeneza hapa, wacheni niwaambie, nimechora plan. Plan ya pesa niko nayo, nyinyi msikuwe na wasiwasi. Hapa ni mamilioni ya pesa itaanguka. Hapa niko na plan. Sasa alikuja kaambia wale magaidi ambao wako na deni yao. Ah, kijana, deni unalipa ama ulipi? Nasikia unatorokea kwa serikali. Sasa hiyo uko na deni yetu. Na unaenda unadanganyana kwa internet unaweka ati wewe ni mtoto wa mfalme. Mfalme gani? Eh? Wewe ni mtoto wa mfalme, mfalme gani? Ah, unajua unaweza kuwa mimi ni mtoto wa Kaparo na Kaparo ndio mfalme wa kupika, so bora nilijiita mtoto wa mfalme. Ati wa Kaparo. Kaparo ni mfalme wa wapi? Si wa jikoni. So nyinyi msiwe na wasiwasi. Nimechora plan venye nitapata pesa na nitawalipa pesa zenyu mara mbili. Akaambiwa na gaidi, sikiza, mimi sitaki hadithi, I want my money. Akamwambia nimeshachora, wewe usiwe na wasiwasi, pesa nitakuletea mara mbili, lakini ile kitu nataka uniongezee 250,000. Si umeku? Huh? Kawameria noe. Hapana, wewe nikopeshee du ili pesa zikuje zikuwa mingi. Wacha sasa naye Suraja ajue ile story. Unawezaje jifanya unapenda mtu mwingine ati ili uoneshane ati ili ufurahishe baba yako? Ah. Ratha. Nilifanya kila kitu, kila kitu ili nikufurahishe. Nikawacha ugaidi. Nikakosana na babangu. Lakini wewe huwezi taka kukosana na babako. Ah, usiseme kitu. Wewe huwezi taka kukosana na babako, heri unisaliti. Unaenda kuleta mtu mwingine hapo katikati ujifanye unampenda. Mimi najua mmefanya nini na yeye. Usiniambie Paris mlikuwa na yeye. Mwanza kamwambia hakuna kitu tulifanya, ilikuwa tu ni kufurahisha babangu. Mwanza kamuuliza, you mean hauniamini?
It's over.
Unaweza niambia kuna kitu tulifanya na yeye? Okay, sawa, nitwatigana. Nimeenda kwetu. Kawachwa na maboys. Ah, ni adhie nini aende? Kwani akona nini watu mademu wengine hawana? Eh? Yeah. Wewe wacha kusema hivyo. Tutaipata demu mwingine kama huyu wapi? Eh? Eh? Tutaipata demu mwingine kama huyu wapi? Wewe wacha ujinga, fuata huyo demu. Ah, wewe na aenda kia wewe. Wewe fuata demu kama huyu ambaye anaweza tumia. Nyamaza. Unaniambia nini? Nyinyi wote kwendeni. Kwenda fuata yeye umlete. Fuata yeye umlete. Eh? Mnajaribu kuniambia nini? Mnasema nimfuate, nimfuate nini? Mnaona venye amenikosea?
छोड़ने को।
Eh? Unasema nini? Vavarai, unajua tunakujua. Na umekuwa na mademu wengine fake sana. Nakumbuka ile siku ulikuwa na ule demu wa dawazimu. Unakumbuka? Eh? Nakumbuka ule demu mwingine ulikuwa naye mwingine mjiga alikuwa anaenda kinyaba ovyo ovyo. Hujaipata demu nzuri kama huyu. Fanya hivi bro, eh? Si ati ni kwa ubaya. Hutaipata demu mwingine kama huyu. Fuata yeye. Ah, ule mwadaithia dogo. Na mwadaithia dogo. Sasa ilibidi achomoke mbio mbio. Na ule magoka kogwa mbio mbio. Na ule magoka kogwa. No, you bloody. Ilibidi afuate manzi. Ala. Na wakati manzi alienda Paris, alikuwa na train kuwa actor. Hiyo ndio kosa alipeleka. Kwa hivyo alikuja hapa kwa theater akaanza kufanya mazoezi akiwa peke yake. Unaona, Fanya mazoezi akiwa peke yake. Lakini naye jamaa wetu wakati aliambiwa hata aipata demu mwingine kama huyu alifuata. Juu kulingana na historia yake amekuwa na mademu wengine fani fani. Mademu wa mchere amekuwa na wao, hajaipata demu mzuri. Sasa mabesi walimwambia yenyewe Vavarai, fuata huyo demu. Kuja kaambia manze yenyewe, nimefikiria nikaona makosa ni yangu. Wenyewe lazima ungefanya jambo la kufurahisha babako. Kwa ni kweli ulihitaji baraka za babako. So now I understand you my sweetheart. Nimekuelewa. Haukufanya hivyo kwa sababu kuna tabia mbaya ndani yako. Ulifanya hivyo kufurahisha babako. Manza kamwambia ndiyo. Niliomba sana uweze kunielewa. Niliomba sana uweze kunielewa. Lakini sasa venye tutafanya, hata kabla sijaambia babangu eti ninakupenda, leo niko na act, tunafaa ku act leo hii, act design ya wimbo. Tutaicheza na wewe. Unaona? Kwa sababu waria wanasemaga weka hapa hali yako. Hiyo huo ni msemo wa waria ambao uko na maana gani? Uko na maana action are better than words. So tutacheza huu mchezo na wewe.
कर रहे
Kumbe wakati huo huo alikuingilia Ranvijay. Ranvijay akamwambia nimesikia kila kitu yenye mnapanga hapa. Lakini Suraj, lazima ujue kitu moja Suraj. Huyu ni mpenzi wangu.
कि खूब
Tulicheza na yeye mziki sana kule upande wa Paris. Wazazi wake wananipenda na wanataka nimuoe.
मेरी बात All कुछ
Najua hajakwambia venye tulicheza mziki.
Countryside
Hivi ndivyo tulikuwa tunacheza.
Red
Tulicheza naye mziki namna hii. Okay. Ili wafurahie. Na kama unataka kumuoa, lazima mjue basi mtanipea nini.
तो सिर्फ
Juu mimi najua huyu ni mtu wangu. Wazazi wamekubali tuoane.
Ranvijay,
Manza akamwambia niwachie Ramjay. Ranvijay niwachilie. Ranvijay akamwambia Manze, sikiza. Mimi napendwa na babako. Huyu jamaa anachukiwa kabisa. Mimi ni mtoto mfalme, huyu ni mudhagi, ni mwizi, ni mtu wa geta. Kwa hivyo hapa lazima mjue ni nini mtanipatia. Mkinipea kama tu milioni 15 nitakula, niwaondokee. Lakini Manza alimwambia sikiza, kuna pesa kidogo kuliko dururu, kuliko 50 cent. Kuna pesa iko kuliko 50 cent. Kuna pesa iko chini ya hiyo. Hatuwezi tukakupatia hata kitu hakuna. Hata kitu hakuna hatuwezi tukakupatia. Wacha ati hizo unasema sijui milioni ngapi. Na huyu Suraj atanioa. Upende usipende. Na ujue nilikutumia tu tukua Paris kufurahisha wazazi wangu. Hichi ndicho kipenzi changu cha moyo. Na hata ndururu hupati. Ukisikia vibaya sana, uende msalani ujisaidie. Ubaya uishe. Jisaidie. Ubaya uishe. Yaani mtirarutona ke.
इनके साथ
Sasa kumbe siku ile Inspector General na maafisa wakubwa wa serikali na watu wengi sana walikuwa wanajiandaa kwenda kujionea show. Show moja kubwa kali sana ambao wameandaa hapa basi manzo wetu. Wakati wa huo na Ranvijay kuingilia.
आज मैं
Kabla sikizeni. Kwa nini mnaniuzia msichana ambaye mnauzia mtu mwingine? Hii ni tabia gani? Nyinyi ni wazazi wa aina gani? Suraj bado ako na huyu dem. Hata babagu mwenyewe mkubwa wa Saudi Arabia yote amepata hii habari, amekasirika sana, anasikia kukuja India. Manze kupigiwa simu hakuchukua, hakushika. Wazazi wameharibiwa kichwa. Lakini Manze alidai watakuja kucheza ule mchezo na watacheza na jamaa wetu ili kila ya simple and mkiingilia mapenzi yetu bas tunajitoa uhai. Mzee akaona sasa hapa sitaki hata picha na maandishi yenye uliweza kunitolea. Arikanzo akamwambia Manze, kutokana na hiyo drama nimeelewa kila kitu chenye unamaanisha.
इतना जलील करने की क्या जरूरत है?
Nendeni mkaoane, Lakini kuna kitu moja nataka kukuambia manzi, popote utaenda ujue hauna baraka zangu. Sitakuzuia umpende mwenye ambao unataka kumpenda, lakini hii ni aibu mbele ya president, mbele ya mawaziri wote, mimi nikiwa ati mtoto wangu anaolewa na gaidi. Endeni mkaoane kwenye mtaoana na mzae vipofu na viwete. Lakini jamaa wetu alikuja akamleta manzi mbele ya babake, akamwambia, sikiza IG, najua unampenda huyu mtoto wako kabisa, lakini ujue kitu moja, hata wewe ulimtoa bibi yako kwa wazazi wake, walikuwa wanampenda na wangependa kuishi na kukaa na yeye, lakini ikawa wewe ulipata bibi. Lakini mimi kama mwanaume sitachukua mtoto wako cha nguvu. Sitaki laana, sitaki laana. Mchukue mtoto wako Ratha, sitakuoa kinyume na mapenzi ya wazazi wako. Nilikuambia tu, magaidi na serikali ni kama matajiri na maskini. Kaa na babako, kaa na babako. Inspector General, watu hubadilika. Hiyo tu ndio ningependa kukuambia, watu hubadilika, na nilibadilika kwa kumpenda binti yako, lakini sitamuoa kinyume na mapenzi yako. Mchukue, mtafutie hao unaita. Jamaa wetu alienda, hataki laana, hataki laana. Na hii ni funzo mzuri sana kwa vijana wote ambao basi bila shaka pale ambao huaga mnataka kutumia kifua ati tunapendana kwa hivyo tutaoana. Hapana. Amini usiamini, mtazamaji, baraka za wazazi ni muhimu sana, lakini vile vile hata nyinyi wazazi ujue, msichana ukimlea ni wa mtu yoyote mwenye ambaye atapatana na yeye. Mwanzo mapenzi, mapenzi, love is blind. Enyewe mpaka brother yake manzi alikuja kumtetesha babake. Anaona babake unamuweka Radha hapa na we huwezi muoa dadi, uko na bibi. Unamuweka Radha hapa wa nini? Lakini akadai aolewe na mtu mkubwa kwa serikali. Hiyo ndio nataka. Mtu mkubwa kwa serikali. For example, mtoto wa minister, unaona? Aolewe na mtu mzuri, mtoto wa general wa jeshi, ama at least aolewe na DJ Afro, mtu kama huyo. Lakini sio kuolewa na gaidi. Sasa brother Radha alikuja kubonga na jamaa wetu, akamwambia, sikiza, mbona usifanye kitu furahishe dadi, kitu kama kuja kutoa ushahidi dhidi ya Pasha, waandikishe statement venye Pasha alifanya, venye kila kitu. Lakini Suraja alimwambia, sikiza Dhuraj, sitaki kununua mapenzi, sitaki kufanya kitu ili nipendwe. Hapana, kama mbaya wache ikuwe mbaya, ala si ikuwe mbaya. Kaeni na msichana wenyu, lakini sitawalazimisha munipatie. One day, one time, in one way or the other, Mungu atanipa mtu ambaye atanipenda unconditionally, lakini huyo wenyu wacha ika. Lakini punde si punde, shangezi yule jangili alikuingia kuona nani? Ranvijay. Ranvijay akapiga jamaa wetu daga. Cheki, akampiga daga. Pata teke makosa. Wa Ranvijay alimshambulia jamaa wetu vibaya zaidi. Kisha akapigia Pasha simu. Akaambia Pasha, unajua nini? Nataka utayarishe milioni 3 nikuletee mtu ambaye alikuwa anataka kukusaliti kwa wanapolisi. Akabeba kusaliti kwa wanapolisi. Akabeba Suraj akampeleka kwa babake ambaye ni Pasha. Unaona? Akampeleka. Kisha akamwambia, sikiza,
बाबा
unawezaje nisaliti mimi yua papa?
निकम्मा बना दिया ये तो,
Ati unataka kupatia na evidence
मगर साले तुझे तो गद्दार।
dhidi yangu? Naelewa mtazamaji, jamaa wetu alikataa.
Hii ni plan ya Ranvijay kutengeneza pesa. Mwanzo hivyo venye anadanganyanaga kwa internet, hivyo venye huwaga anadanganyana kwa internet, ndivyo kila kitu kwa maisha yake ni uongo.
Pasha सेठ पैसे देखे।
Pasha, nipatie pesa, sitaki hadithi ati tushide. Oh, nipatie do. Goja.
ओ सूरज बाबा,
Akamwambia Suraj, ni kwa sababu ya huyu dem, ni kwa sababu ya huyu dem ulikuwa unataka kunisaliti mimi babako. Kwa sababu ya dem unataka kupatia evidence yote, evidence yote uelezee mpaka pahali niliko. Kwa sababu ya huyu dem tumemteka nyara, amesikia umeumia akakuja mbio mbio.
रेंगे राधा में
Eh? Huyu dem anafanya usaliti babako, ati ulikuwa tayari kwenda kuandikisha statement, ulikuwa tayari kwenda kuandikisha statement useme na uelezee pahali nilipo.
तुम
Lakini Manzi alisema hapana,
तेरे भाई के साथ
wewe nyamaza. Huyu walikuwa na brother yako, walikuwa wanataka kuelezea pahali babake alipo.
अपनी माँ।
Manzi akamwambia Pasha, wewe ni mjinga. Huyu jamaa amehojua na wanapolisi wangapi? Wewe wacha demo aongee. Sikiza Pasha, sikuambii hivyo kwa sababu ati ninampenda huyu jamaa. Nakuambia hivyo kwa sababu huyu mtoto wako anakuchukua wewe kama babake. Eh? Amekataa kusema chochote kukuhusu. Amekataa kusema chochote kukuhusu. Amehojiwa na babangu kwa vyovyote vile na alikataa ku make deal. Pasha, kama unatesa huyu mtoto wako kwa sababu nadhani angekusaliti, you are making a mistake. Mtoto wako sio msaliti. Kama kuna msaliti ni mwingine, lakini sio mtoto wako. Na ni kweli msaliti akajitokeza, akapiga kila mtu marisasi. Unaona, Ranvijay aliona kila kitu itajulikana, akamchukua Manzi, akamwambia Pasha, nipatie pesa. Chenye umeambiwa na Manzi ni ukweli. Mimi nilikuwa na haja na pesa. Suraj hakuwa na haja na kukusaliti, lakini nilijua nikikwambia hivi utanipatia pesa. Mimi hoja yangu ni pesa. Ati mnaniita prince. Prince wa wapi? Nakuwa prince prince wa wapi? Mimi ni molio molio. Sasa Pasha akajua ukweli. Pasha akajua ukweli. Jamaa wetu alidungwa kisu, bado ako pale chini amelala. Chukua pesa. Ajaribu kumgonga na zile pesa, lakini wapi?
लगता है बेवकूफी दोनों बाप बेटे की।
Lakini punde si punde shasha. Mzee akapata habari, mtoto wako ameonekana akikimbia kuelekea pahali fulani. What happened? Mtoto wako anaelekea pahali fulani. Pasha anapepetwa. Maskini Pasha anapepetwa na kina Shangezi. Shangezi na Ranvijay wanampepeta hapa basi. Maskini mzee wetu Pasha. Sasa Pasha amejua ukweli, amejua mtoto wake hawezi msaliti na amejua msaliti ni nani. We Pasha, mimi nakuaga modhokomi, mimi ni mtu wa kutafuta pesa. Nilijua nikikwambia hivyo utanipatia pesa. Sasa nitaokota hizi pesa na niende nazo. Apart from hiyo, nitakupiga risasi nikuue na niue mtoto wako. Alafu niwache nimerepu huyu dem na niende. Sina haja na dem mimi. Sina haja na dem. Sina haja na dem. Ni kumrepu na kumwacha. Jamaa wetu atakuwa na kisu. Aliamuka. Hapo umesema mwisho. Ati urepu nani? Baisho na mchanga star kama hiyo. Pata moja maskini jamaa wetu. Jitu likavua nguo kuonekana venye liko na maso. Lakini linavulia nani? Nguo. Huyu jamaa wetu ukitaka atokwe na wazimu mwambie kwanza rira makagari meko. Meko makagari. Iko wapi makagari makagari? Ngai family hata. Patwa moja. Alidunga dungwa makagari wekwa kando kisha vunja ile bidhaa. Haikutumia mguu wake shasha. Suraj Vanje, Suraj Panchoriani. Right on time. Serikali ikafika. Wewe, kwa wapi mtoto wangu? Yaani IG anamchukia jamaa wetu. Eh?
2 साल पहले मैंने ये ट्रिगर दबा दिया होता।
Wewe hautawahi badilika. Ulisema umewacha ugaidi, saa hii unataka kuua mtu kwa sababu anapendwa. Wewe na wewe mzee, unajuaga chenye unasema? Nani anaua nani kwa sababu nani anapendwa? Eh? Si ndio? Unajua Ranvijay anapendwa na mtoto yangu. Na pia mimi nampenda.
Ndio sababu nataka ati umuue ndio ibaki hakuna mtu mwingine, ni wewe tu. Sasa unataka kuua mtu kwa sababu mimi nataka awe mtoto yangu. Daddy. Usiongee. Manza akaambiwa nyamaza. Kile namwambia, sikiza IG. Hujui chenye ambacho unasema. Lakini kwa sababu we ni baba yetu, nitakuruhusu uongee. Hujui ni nini kimeendelea hapa. Na hata huyu mtu hujui ni nani. Nenda uchunguze ma prince wote wa Saudi Arabia. Alafu we juu ni polisi na uko na nguvu, chunguza story kuhusu huyu Muna. Ni mtu wa kupigana geta, ni gaidi, na kwa sababu ya tamaa ya kutaka ati kupatia mtoto wako mtu mzuri, ungepatia gaidi mtoto wako. Wacha mimi mwenye narekebika. Kama singekuwa hapa, binti yako angenajisiwa na awachwe hapa. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ameamua kuharibu maisha ya mtoto wako na maisha yako. Angekuharibia hadi jina. Ungeenda kujiongeresha Saudi Arabia ukitafuta prince. Prince mgani? Huyu ni jamaa wa Kajwiri. Alikuwa anachimba mashimo huko. Kabla hajaingia akaanza kuwa mkora mkora, akaanza kukora watu. Lakini all the same, kama hutaki kunipatia mtoto wako, hata mimi simtaki. Mungu atanipa wangu mzuri. Sitawahi chukua mtoto wako bila idhini au mapenzi yako. Wewe ni Inspector General. Fanya venye moyo wako unataka. Na nimeenda. Nimeenda. Lakini kidogo hivi Ranvijay aliamuka. Cheki maneno. Kuamuka, bradhake Radha akaamua kumpiga risasi. Bradhake Radha kwenda kumpiga risasi, alipigwa risasi Ranvijay. Unaona? Bradhake Radha, yani Dhuraj, akadhani ni yeye amempiga, lakini kucheki bunduki yake bado iko na marisasi. Hajashoot. Kumbe nani alishoot? Inspector General. Inspector General aliguzwa kwa sababu ya kujua ukweli, ati baka alikuwa anataka kupatia mkora mtoto wake kwa sababu ya tamaa ya kupataka kupatia mtoto wake mtu mzuri. Unaona? Aliguzwa na lile jambo. Walala yaye. Kwa hivyo alipiga Ranvijay marasasi kuokoa maisha ya jamaa wetu hapa basi Suraj Pancholi. Suraj Pancholi maisha yake iliweza kuokolewa na yule Inspector General. Hii ni kumaanisha basi Inspector General aliweza kujua kila kitu chenye kilitendeka hapa. Mpaka Pasha alikuja akamwambia Inspector General wenyewe, nitakusaidia pia kwa hii kesi. Kisha Pasha akakuja akaambia hapa basi bila shaka pale jamaa wetu wenyewe, kijana wangu, nakumbuka tukicheza mchezo na kwa kijana mdogo. Asanti juu nimejua ukweli, hukuwahi ambia wanapolisi chochote kunihusu.
तुम्हारी शादी
Mimi baraka zangu nimewapa hawa watoto, nimewapa baraka zangu. Nyinyi mkisikia mtawabariki, muwabariki, lakini mimi kama Pasha nze, pokea zangu baraka zote, pokea zangu baraka zote. Daddy, daddy. Kisha kamwambia basi IG, nimekubali mashtaka yenye uliweza kunistaki, wacha nifungwe nitoke kama mtoto wangu. Alikubali kwenda kuwekwa ndani kisha achomoke ili kumaliza ile kesi. Kisha hapa basi akadai amewacha baraka. Jamaa tena alikuja akamwambia, sir,
Dad,
Dad, utasema nini?
All control के लिए दबा दो ना।
Mbona usimalize kesi ya Pasha? IG akasema nimeimaliza, hakuna pahali anapelekwa.
Sir इसका मतलब
Sir, kuna kitu nataka kuambia. Don't call me sir, call me dad.
No sir, नई जिंदगी शुरू करते हैं please sir.
Sir नहीं, डैड बोलो।
Yeah. Sana hii call me daddy. Kumaanisha basi alikubali waweze hapa basi kuoana. Mwanzo ameona hapa basi bila shaka pale watu hubadilika, watu hubadilika. Asante sana. Suraja wakabarikiwa na wazazi wakakubali waweze kuoana. Ikuwa na maana basi mvumilivu pia hula mbivu. Na kuwa kijana usiwahi shurutisha wazazi wakupe mke. Nenda polepole na utakuja kubahatika kama Suraj. All the same, we are human being, we should change kutoka kuwa gaidi hadi kuwa hapa basi watu wazuri. Vile vile unaweza badilika kwa mambo yote unafanya. Kama wewe ni mkuraji wa bangi, unaweza achana na bangi ukurage karati na maisha iendelee na iwe poa. Otherwise all the same, basi dogo brother, wapenzi watazamaji, robishi ni kama review kawaida bishi, chochote kilicho na mwanzo basi lazima kiwa na mwisho wake. Kiwa na maana bishi, nalo picha letu The Hero.
Ni mwisho mwisho. Hero mwisho mwisho. Exhibition wako Mansurakta Tupa Ranking DJ Ranking Afro Amigos. The